Disrespected him, downgraded him, nimemweka chini, but sitaki afeel hivyo cause kama unapenda mtu, you don't want them to feel uneasy in any way possible. Unataka akuwe tu happy, unataka akuwe tu amefurahi kila saa, na mimi hivyo ndo nataka.
Your mom aliwahi betray your dad sababu ya vitu za dunia?
Sasa babe, story ya wazazi wetu inatokea wapi hapa, babe?
Okay, the same way to me. Me, my mom hakuwahi wacha my dad juu hakuwa na Range Rover.
And I, babe, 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 nisikize, babe, babe, please.
To hell.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, you know the obvious, subscribe, road to 1 million subscribers. Sitaongea mengi sana. It's not that fun moment because this was a very beautiful story when it began, not knowing it would land us where we are today. But most importantly, I want to take this time to appreciate them for, first of all, accepting to come here. We have a talk because as we are speaking, these are young parents with a kid. Today it could seem so funny or it could seem so easy, but in future that kid will have someone to blame. I believe the dad and the mom were here. So mimi nawaomba tu, sijawaita vita, tukae chini, tukae kama wazazi, we talk things out, we see how possible things are. Ama huwa nasema hata kama mtu watu wanaachana, ili waachane kwa heshima, mtu asiache mwenzake yenye mkikutana kesho mtu anataka kuua mwenzake. But I will not make decision for you guys. I will always normally start with the victim, who is you. I believe this was your wife.
Yeah.
And you've had quite a journey. Mimi maybe na kuomba before we get to even solution, you can brief us, mmeanza wapi, story yenu imekuwaje right from the beginning, because I believe every river has its source. Karibu sana.
Asante. Mi Rachel tulikutana naye kwenye matatu. Mi nilikuwa nimeamka tu kawaida kama hao wanaume wengine nikienda kutafuta riziki yangu ya siku. So na yeye alikuwa kwenye matatu pia, naye anaelekea college. Alikuwa anasomea mambo ya beauty. So nilivyomwona alikuwa msichana mpole, mnyonge, mnyenyekevu. Nikaona ananifaa. Unajua ukiona kitu kizuri, sio sawa ukiachilie. So na nikajua anaweza akanitunzia maisha yangu na anaweza akawa mama mzuri kwa watoto wangu. 'Cause unajua unapotafuta mke, utafuti tu mke sababu ya kuridhisha tamaa za mwili wako. Unatafuta yule mtu ambaye atakuwa ni mwalimu wa wanao. Sijui endapo umenipata.
Nakupata.
So from there nilipoona nimevutiwa naye, unajua tulipokuwa kwenye matatu alikuwa anaenda kugeuza shingo nyuma na mijicho liko kwake. Alipokuwa anaenda kushuka nikamfuata, nikamguza, nikamuuliza, dada waitwa nani? Akanifahamisha anaitwa Rachel na ninasoma shule moja hapa mjini ya college, ya beauty college. So jioni yake akanipata niko kwenye gate namsubiria. 'Cause hiyo siku hata sikutaka niwe na mambo mengi. I had to cut off some businesses of mine. Ndo ili mradi nimsubirie at least nimweleze ninavyohisi kwa roho yangu. 'Cause kiukweli alikuwa ametawala akili yangu hiyo siku mzima. Nami kwenye dua zangu nikamweleza Mola, nikamwambia, ukinipa huyu mi nitamtunza. 'Cause ako na kila kitu ambacho nimewahi tamani kwa mwanamke. So alipotoka, wakati wa kutoka ulipofika, nikamwona anatoka, alikuwa na wenzake.
Nikamwita na ni kweli akaja, tukazungumza, tukabadilishana namba. Then from there ikawa morning lazima tutoke pamoja. So kwenye wajua tumekuwa dating ni 2 years, then marriage one year. Hiyo tumekuwa pamoja for 3 years. So yes, kumekuwa kuna ups and down, but unajua ukiwa unampenda mtu huwezi muhesabia mabaya tu, lazima pia ana pande nzuri. So na mi wakati wa kwanza tulipokutana naye nilimweleza mi sitaki nikutumie, nataka nikae nawe milele, 'cause sijui kutumia mtoto wa mtu. Alafu then other thing, unajua mi I believe Mungu akikupa ubavu wako kila kitu huwaga ina flow, huwa ung'ang'ani. Yeah, hivyo ndo safari yetu imekuwa, but sikuwahi amini anaweza fanya, sikuwahi mwazia, yani kiufupi sikuwahi mwazia anaweza nifanyia kile ambacho alifanya, 'cause unajua tulipo settle pamoja amekuwaga akikaa kwa nyumba, si ati mi nilishindwa kuprovide. I used to provide for her everything, kila kitu, hakuna kitu aliwahi kosa. So nikaona juu tuna mtoto na mtoto awezi akashinda na mamake kwa nyumba kila siku, si ni heri nimtafutie shughuli mahali at least akuange anaweza jisimamia kama mwanamke. Not kila kitu ikihitajika ni mimi niko hapo. Vitu zingine yeye akihitaji cause ako na some cash analipwa pale at the end of the month, anaweza akajisimamia. Yani hiyo kazi tuseme hiyo kazi iligeuka ikawa ndio kisu ambayo tuseme imenidunga cause imeniumiza bro. Si atuone naongea kwa uzuri na nyuma, cause mi nakotokea kugongewa ni mwiko. Mke akisha kuonyesha anaweza tumiwa na watu sababu ya vitu za dunia, inabidi pia nayo umwachie dunia, cause unajua mi niko najua yeye ndo ananipa amani na bado ni faraja ya maisha yangu, but sikuwahi mwazia anaweza nifanyia kitu kama hiyo. Alafu kwanza to make the matter worse, ye alipoanza kuendia kazi lawama zikawa mingi, ti wo wananionea. Nikawa namuuliza yani hivi Rachel, ni wewe peke yako unafanya kazi hapo? Hai, hapana, kwa wasichana wengi but ni mimi tu. Miezi kuisha mbili, kighafla tu nikamwona anashinda kwa nyumba. Kamuuliza chanzo, kanieleza ti bibi ya boss ameamua kumvuta job. Nika insist kutaka kujua ni nini haswa kosa, cause unajua mtu hawezi weka chuki tu. Unajua binadamu hatujaumbwa na chuki. Ukiona mtu ana chuki, hiyo ni kujibebesha tu, lakini Mungu hakutuumba na chuki. So akasema tu okay, sawa. Wajua mwiko ukishavunjika ikwangi ndio mwisho wa kupika ugali. Sema tu "Ah, sawa, we tulia, Mungu atafungua kwingine." Yeah.
Hapo umeeleza vizuri, nimekusikia, ila pia nataka kusikia side ya madam, nisiwe na jump into conclusion. Alafu pia tunaamini kama uko na kosa, seme basi kosa gani ulimfanyia ndio akufanyie kitu amekufanyia.
Mm, mm, sawa.
Cha tumpatie tu time yake. Mami, shida iko wapi? Mzee amejieleza akatoa point yake vizuri.
Um, Oh, my man hapa, mwanaume wangu hapa. Kitu ya kwanza nataka ajue ni nampenda sana. Sana. Can't even compare words to it because of the things amenisaidia kufanya. Apparently the woman hata I have become right now, it's because of him. Kazi hata alinisaidia kupata imenisaidia that nimejiinua, hata I have changed in many ways that I didn't even think I could. Na personality yake hunifurahisha and I wouldn't want to lose such a person. And hata nikiketi hapa hivi nikimwangalia naona ni kama tunafaa kuendelea tu na maisha, tuwe sawa, tusaidiane na tuelewane tu kwa vitu zenye zinafanyika because everything happens for a reason. Maybe ilikuwa a chance ya kunifunza, a chance ya kuona how maybe he can react to it. Not saying that I was waiting to see how he can react to it, but kila mtu anakuanga tu na that point of weakness na that point of life yenye ana makingi mistake yenye hatakangi kurudia. Na siwezi taka kumwacha at such a time of our life yenye we have just started building ourselves up, na time yenye amenisaidia nikajiendeleza kimaisha vizuri. Siwezi.
You're accepting makosa zako kwa ama what happened?
Nakubali nilikosea pakubwa sana. I really accept it. I really accept that it was something that happened one time and I felt guilty about it. I felt that was a very fast moment. Yani vitu zilifanyika haraka haraka that I didn't even have time to process it all. Hata nikawacha job just to make it go away, but ni kama tu ilinifuata and he just had to know. Not that I was not even thinking of kumwambia. Kumwambia, I was thinking of kumwambia at some point, but I was just gathering up a way yenye ningeweza hata kumwambia ndio we solve things out. Maybe if I told him and if he would have not found out, ingekuwa at a better place na sahi maybe hata tungekuwa hapa. I know as a man he feels like I disrespected him, downgraded him, nimemweka chini, but sitaki afeel hivyo cause kama unapenda mtu you don't want them to feel uneasy in any way possible. Unataka akuwe tu happy, unataka akuwe tu amefurahi kila saa. Na mimi hivyo ndo nataka. Na kama mi ndo nampea that peace, siwezi taka hata kupotea or kuenda mahali kutoka kwa maisha yake. 'Cause at this point we are trying to build our life and I have envisioned a future with him. Nimeona a forever with him and I want it to stick that way. Nataka tu ibaki hivyo kwa sababu wanasemanga once you love someone you can never go back. Once you love someone, everything changes in your life and you find purpose and meaning. Kwanza mtu mwenye uko comfortable na yeye, mtu mwenye una find ni kama they are it. Huyu ndio mwanzo na mwisho wako sasa. This is the reason why you have to wake up every day, you have to go on, you have to move on, you have to keep on going. Na nataka tu ajue that he is that reason why nasonga kila siku kwa maisha. Na sitaki akose kukua hapo whenever my life is going on. Yeah.
Hebu msikiza bibi yako vizuri.
Mi nimemsikiza, nilimtunzia heshima. Unajua sikuwahi taka ajue, aone the bad side of the world. Nilikuwa nimemweka dunia yake na dunia yake ilikuwa na amani. Muulize endapo nilikuwa namvuruga.
Babe, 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 najua huku unanivuruga, huku unanifanyia anything mbaya.
Nilim
I know you have been that man mwenye hata ni sijakuwa nikiamini. They call it too good to be true, but yours was good that it is true. And I really like that. I really love that about you. The fact that ulinionyesha your true colors, the fact that ulinionyesha this is me and this is myself and I accepted you vile uko na pia ulini accept vile niko and we decided that you're going to build each other pamoja.
Na siko willing to lose any of that.
So we unasema nikusamee, wewe unadhani dunia itanionaje? Mi nilikuwa najivunia nikijua uchi wako hakuna mwanaume mwingine amewahi ona. So unadhani nikitembea ile heshima yenye watu waga wamenipatia, wewe unadhani najifeelaje?
Naelewa, I really understand that nimeku disrespect na nimekushusha chini in a way that you never want to feel that way in your life, but it is something that haitawahi jirudia tena. Ni kitu yenye imehappen tu mara moja na nimelearn lesson yangu, and once bitten twice shy. Siwezi taka kukua a person who is repeating mistakes akishafunzwa lessons in life, and I think this is just a milestone yenye inafaa kutufanya tu tukue stronger and better.
Me I believe kuna watu wazuri wanaweza kaa nawe huko nje. 'Cause unaona me I tried myself, nilipambana. Unajua wakati niko na wewe, sijui kama uliwahi ona effort yangu, 'cause me najua dunia ilivyo. Wengi wengi wanakujanga na maneno matamu na watakudanganya venye unaona vinavutia machoni, but in real sense hawani ile true love, 'cause mwisho wa siku atataka kutumie na kuache. 'Cause mi naona mali tumefikishana ni kama unataka uko kwa ile stage yenye wale vijana bado wanajitafuta. Wacha mi nikupatie hiyo nafasi, 'cause huko ijiheshimu uko kwa ndoa. 'Cause ungekuwa unajua uko kwa ndoa, unge stick into your principles. 'Cause kikwetu kushare mke na mtu ni mwiko, hairuhusiwi, na hata kwa tamaduni za mimi mtoto wa Kiafrika siruhusiwi kufanya such a thing.
And I accept, nakubali such qualities, nakubali that unaona ni kama this is a very big taboo towards you and how you believe in things, how you have based yourself na vile umekuwa raised. But nataka tu nielewe in the concept of everything happens for a reason. Na mi sitaki, sikutaka something like this ikuwe the end of us. This is just our first year of marriage. We've been dating for 2 years and tumekaa pamoja for one year and we have a kid. This is a sign that we are going to like get obstacles, but we have to overcome them. Tunafaa tu kujifunza tukue better in ways that haziwezi tutenganisha in any way possible.
So nikuulize,
That is why niko hapa naomba your forgiveness.
so Rachel, nikuulize tu swali moja. We wakati ulinikosea, nilitumia ngumi kusuluhisha shida zetu, ha?
Hapana.
Na nini likufanya tu yani ukajichanganya na dunia? 'Cause nilikwambia mi siaminingi kwa mwanaume kuhanya nje, na nilikwambia 'cause naogopa huku nje magonjwa yamejaa, siwezi taka nikuletee tabu. Kumbe wewe ndio ilikufanye that thing. Mi babe, mi nilikupenda, but inakaa dunia ilikupenda zaidi yangu.
Ah, babe, babe, sikiliza. Babe, sikiliza.
Iye hatuwezi suluhisha, hatuwezi suluhisha.
Ah, babe, sikiliza. Sikiliza. Sikiliza aki babe, nikwambie. Please. Kisu msaidie tu aki anisikize tafadhali.
Mwache tu akuli. Maybe atakusikiliza sasa, mwachie tu time akuli tu vizuri.
Msaidie tu anisikize because for now I just can't.
Mwache mwache.